ZumaridiNews TV.
Serengeti moja yo.
Mtazamaji, hii ni Serengeti Tour, yaani ziara ya Mfalme Zumaridi baada ya mahakama ya rufaa kumfutia hukumu. Shuhudia mtazamaji.
Amefanya, haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya Zuma, amefanya, ameshinda, ameshinda.
Hii ni safari ya kuelekea Serengeti Tour baada ya Mfalme Zumaridi kushinda.
Serengeti moja, Serengeti moja, Serengeti moja. Serengeti, Serengeti moja.
Je, ni nani angeweza kututoa chini mavumbini? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatukumbatia. Je, ni nani angeweza
Mtazamaji, hii ni Serengeti Tour, yaani ziara ya Mfalme Zumaridi baada ya mahakama ya rufaa kumfutia hukumu. Shuhudia mtazamaji.
Je, ni nani angeweza kutupatia nafasi? Maana kila mtu alikata, ila Mungu akatupatia. Hakuangalia elimu zetu, hakuangalia mionekano yetu, aliangalia mioyo yetu, kwake tukapata kibali. Amefanya, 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 Mungu amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya, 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 Mungu amefanya.
Mtazamaji, hii ni Serengeti Tour, yaani ziara ya Mfalme Zumaridi baada ya mahakama ya rufaa kumfutia hukumu. Shuhudia mtazamaji.
Kutukubali jinsi tulivyo, maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatukubali. Si elimu zetu, si ujuzi wetu, ila neema yake imetuweka hapa. Haikuwa rahisi.
Serengeti Tour, yaani ziara ya Mfalme Zumaridi baada ya mahakama ya rufaa kumfutia hukumu. Shuhudia mtazamaji.
Hapa 54. Almasi tukote.
Mtazamaji, hii ni Serengeti Tour, yaani ziara ya Mfalme Zumaridi baada ya mahakama ya rufaa kumfutia hukumu. Shuhudia mtazamaji.
Nyuma ya nyumba ile.
Tetemeka, tetemeka, waliokupinga wote wamesalenda. Inatetemeka, tetemeka, waliokupinga wote wamesalenda. Vita ya dunia umeingilia kati, umewapiga waliokuwinda kwa manati, walitangulia kwa baiskeli za miti, umewapita na ndege ya fast jet. Zumaridi uko juu unapepea juu mawinguni, na wote wamezidiwa, wote wako chini. Zumaridi uko juu unapepea juu mawinguni,
Naenda kwa mjomba. Ina baba. Oleho. Ola jo. Sola jashi. Modoka. Siku. Eh.
Mondoka huyo.
Wewe una maisha marefu. Jana tu tumeongea mambo ya soka, nikamwambia mtu mmoja kama huyu jamaa alikuwa ananipigia close, akinipigia mipira ya kona huyo mpaka inaenda najaa huko kupika mwingine.
Hapa hapa.
Hapa hapa. Sasa naona naambiwa Diana yule. Watu wanasema kasema mshenzi.
Gari
Mjomba si hapa.
Yaani wewe
Nimekuwa hapa na mzee mama yenu hapa kabla ile nyumba haijaanguka. Ninakuja nyumbani tunaongea na wewe unaniona. Leo umenipotea.
Tumekupotea.
Eh? Nyumba mlikwenda hata karibu na hili hapa.
Ah, sawa.
Eh?
Tembea tembea kidogo. Saidi. Hatujambo wewe Saidi.
Kwenye show. Tafuta hapo ukipata niambie. Utafuta Daudi hapa. Ukimtafuta Daudi. Ukimtafuta mdogo wote hadi na hapa nani.
Haya, karibu tumekumisi.
Kwa mara hii.
Sefu vipi Sefu mjambo?
Sefu. Sasa mbona anakimbia?
Hamna, kanakuja.
Alikuwa mkombozi kuchukua nani kanyago hapa. Mabokoboko.
Sawa kabisa. Karibuni jamani, karibuni. Sefu. Sefu arudi. Karibuni jamani, karibuni. Hapa nimegeuka tena nimekuwa mtu wa maganzo. Karibuni.
Sio lazima tukae wote.
Wachache.
Au hayupo.
Mbona tu nzuri za siku. Upo mle.
Huyu hapa
Ah, mama yuko.
hajarudi bado.
Wewe
Huyu hapa njoo.
mzee.
Yule mtoto wa Mohamed.
Mkuta huyu.
Mtoto mdogo alikuwa huyu hapa, ameshakuwa.
Amina, marahaba, jambo. Mama kenda wapi? Ah, asante.
Ameshakuwa.
Wewe. Toto huyo. Toto, eti nipe hela mtoto. Akajue pipi. Toto huyo.
Mtoto mdogo kweli.
Fungua basi mtoto wangu. Kusalimia, asante mzee. Tunamshukuru Mungu tumetoka salama. Wazima, afya njema kabisa.
Piteni mkae hapa hivi.
Mnasalimiwa. Jamani, huyu ndio mzee wetu ambaye ametukuza jamani. Ametukuza. Ametusaidia chakula, nini kila kitu. Hapa ni nyumbani kabisa. Piteni huko watumishi wa Mungu. Hapa ni hata chini hapa.
Huyu mzee ametulea sisi tuko watoto wadogo. Abedi. Ametulea tuko watoto wadogo, tunakuja humu tunakula. Maisha yetu yote yalikuwa kwa huyu mzee hapa. Yaani tumekuzwa na huyu mzee. Tunaingia mtu tunakula, hela anatupa. Kama ni vifaa vya kufanyia kazi kuchimba, anatoa huyu anatupa sisi. Kulia humu ndani humu. Ndio maana naona kila tukifika Maganzo lazima tuje kwa mzee. Niko ndio mzee. Nilitaka muende hivi yani mpaka barabarani hiyo.
Yaunganika mpaka barabara. Mpite, kuna njia kwenda pale barabarani. Yaani nyumba ni nyingi, kote kwa mtaa wote. Neema aje tumuone jamani, unajua tuna miaka tujamuona Neema.
Kuja nafasi.
Nimeachiwa, nimefutiwa makosa yote.
Nilikuwa nakuona unanikimbia.
Nilikuwa naniona mahakamani. Nilikuwa nazua pale mahakamani. Nikaa gerezani mwaka mzima.
Mtihani.
Mtihani. Lazima upitie majaribu unapokuwa, unapozidi kukua unapitia majaribu.
Miezi 10
Nimekaa mwaka miezi 12 kasoro wiki moja.
mwaka mtindo.
Kutimiza. Niko nakula ugali wa kuchimba na maharage ya kukaushwa na umeme. Jamani, huyu ndio mzee wetu hapa. Yaani hapa ni nyumbani. Kama watu wanapoingia tu tunacheka na kila mtu, ni nyumbani kabisa hapa. Huyu mzee ni mzee ambaye ana roho nzuri. Ni mzee ambaye yani ni wa kipekee Maganzo nzima.
Tumewakuza toka utoto.
Wametukuza nyumbani njaa, tunakuja tunakula hapa, tunacheza hapa, tunashinda hapa, kila kitu hapa. Siku za Idi tunaingia bokoboko. Piga bokoboko lake tunapanga mstari na mabakuli yetu. Chukua bokoboko. Watu wametuponyesha njaa. Kwa hiyo tunampenda sana, kila nikija Maganzo lazima nije nimsalimie.
Siku zinakwenda tu. 70 na kitu ilikuwa hiyo. 70 na kitu.
70 na kitu, 70 na kitu anasema. 70 na kitu hujaona mara. Ona mara. Kwa ndio hivyo baba, tunamshukuru Mungu. Tunaenda Kishapu. Kuna harusi Kishapu. Kwa tumeona tupite tumsalimie, alafu tuende Kishapu. Turudi leo, tutarudi leo hata alfajiri, tutatembea tuna magari yetu. Turudi leo hii usiku.
Pole na matatizo, pole sana.
Asante baba, nakushukuru. Siku mkitembelea hapa mje msalimie mzee wetu.
Karibuni.
Wana roho nzuri hata na mke wake. Yaani wana roho hii. Sema tumkute tu hayupo. Wana roho nzuri mno, yaani haipo roho nzuri kama hii ya huyu mzee. Hakuna mtu asiyemjua Maganzo nzima. Amesaidia. Mtu ambaye hajiwezi anakuja kuomba msaada hapa anapewa. Kuna sisi njaa tunaponea hapa. Hata kama akiwa hayupo sisi tuna, hata kama akiwa yupo hapa. Yaani tumekulia humu na kuzaliwa humu. Tukiwa tuna njaa kweli tumekuta amesimama pale tunapita mpaka jikoni.
Tunakula tunatoka. Haya, asante mjomba, haya. Umeshiba, nimeshiba. Tunaenda. Kwa hiyo tumekulia hapa, tumesaidiwa hapa. Kwa hiyo wametubeba mpaka wamekuja kutuona. Tungekufa labda hata na njaa. Lakini kwa roho nzuri ya huyu mzee tukavuka. Alikuwa na kisima cha maji, kisima kipo. Kipo. Kwa tunaitia maji hapa kwenye kisima chake, tunasomba maji, tunasomba. Ndio hivyo.
Isa yupo nani? Isa yupo. Isa mwana.
Na sefu yupo.
Sefu nani? Sefu sana. Yuko sefu kule nyumbani.
Umemwona Funki Abdalla. Abdalla. Walibatizwa hapa hawa. Abdalla. Abdalla. Wewe Asumani.
Asumani.
Hamna sababu hawa wawili ni Waislamu hawa. Waislamu kabisa. Huyu ni Abdalla, huyu ni Asumani.
Asumani.
Walisilimu kwa baba hapo.
Tulikuwa tunafuturu hapa, daku tunakula hapa usiku saa 7.
Unafuturu hapa usiku
Mzee hana shida, wewe ingia tu.
Yaani wewe ingie ule tu.
Mashaallah.
Na mkao wetu.
Abdalla. Baba, tumekusalimia, sisi tuende sasa.
Nani Isa?
Gerezani nimetoka mwezi wa pili.
Wa pili.
Mwezi wa pili, lakini sasa nilikata rufaa mimi kwa sababu nilisingiziwa makosa yale. Lakini pia na serikali yenyewe kukata rufaa tena wapumzika kifungo. Serikali ilikuwa inataka nifungwe miaka 5. Kwa hiyo akakata rufaa ili nipewe ile miaka 5. Kwa hiyo siku ya jana ilikuwa sasa hukumu ya rufaa zile mbili, lakini nilikuwa nje tayari. Lakini sasa rufaa ya jana nimeshinda. Nimefutiwa majinai yote na adhabu zote nimefutiwa, kwa hiyo niko huru. Mungu ni mkubwa, amenitetea.
Hana hatia yoyote.
Sina hatia yoyote mpaka sasa hivi. Gerezani kutoka mwezi wa pili tarehe 18. Nimetoka gerezani. Baba acha. Nilikuwa yani acha. Kwanza nilikuwa mweusi kama mkaa. Gerezani. Sasa sisi tutamsalimia mama. Kama tutarudi labda kama tutapita tusalimie mama.
Haya, asante sana.
Lakini tutakuja rasmi tulete na zawadi. Tulete mama zawadi.
Mlango wa watu wa hapo wazi pale. Pale hata hapa.
Yala hata hali ya kati. Yala hata hali ya kati. Wametulea hao jamani. Tumekula mno humu jamani. Wametuonyesha njaa hao.
Isa Muhammad the brothers. Huyu ndio Muhammad Tiani. Huyu Muhammad Tiani.
Muhammad Tiani.
Muhammad Tiani. Huyu hapa. Huyu Muhammad Tiani.
Muhammad Tiani jamani.
Ingia ndani.
Isa Muhammad Transi, huyu ndiye alikuwa anatutunza maisha yetu yote hapa. Ni huyu.
Ametuponyesha njaa hawa.
Tuponyesha njaa.
Hatuwezi kusahau. Tukiingia tu Maganzo lazima tuje hawa watu.
Tungekufa na njaa. Kama sio Abedi na
Isa, nikasikia tulikuwa Omani.
Na kama mwezi mmoja kutoka Nairobi.
Na mama yuko wapi?
Mama na mzee wako kule.
Ah, Omani.
Tungemsalimia na yeye angekuwepo.
Karibuni.
Asante.
Tulipita tukuona tunaenda Kishapu.
Nashukuru sana. Wote hapa nyumbani.
Asante, ubarikiwe.
Asante, tunashukuru sana, asante. Vizuri mahali hapa, tupite kuwasalimia na mjomba.
Asanteni sana.
Haya, asante.
Asante.
Asante baba.
Hapa alipokuwa nyumbani kwetu ni nyuma ya hii nyumba, lakini ikishabaki kiwanja jamani,
Niambie sister wangu.
Ulinzi.
Sawa sawa.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Upo?
Nipo, habari ya siku nyingi.
Namshukuru Mungu.
Ndio.
Za nyumbani?
Safi kabisa.
Safi.
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Jamani, huu uwanja wetu sasa. Nyumba zishabomoka.
Mkabidhi Yohana.
Hiyo mji tunatembea na watoto wadogo.
Beati na ipsi zake.
Niende wapi?
Yuko ataenda basi. Unakaa vipi Beati sasa?
Nimesikia umeingia ndio maana nimekuja Berenge hapa.
Umesikia nimeingia? Jamani, nimesoma darasa moja huyu.
Yaani nimesikia umeingia nasema sasa hapa nikamwona.
Berenge. Ukaja Berenge. Sema watoto wangapi Beati?
Watatu.
Watatu. Maana nimekuja Berenge, sio Berenge sio ya Hiyo Berenge ya hela hiyo.
Yaani nimetoka Berenge kabisa shoka yangu. Uliwajuaje? Kama ulikuwemo kwenye moyo wangu maana
Hii Berenge ya hela hii. Haya, chukua hapa.
Asante shoga yangu. Barikiwe.
Barikiwe mtumishi wa Mungu. Amina.
Karibu sana.
Mimba nyingine.
Karibu sana Diana. Jamani, karibu.
Amina. Jamani, watumishi wa Mungu. Hapa ndipo tulipokuwa tunaishi, tunajiegesha. Kusema Steve, kujiegesha. Nyumba zishabomoka kama mnavyoona, zilikuwa za tope zikaanguka, kwa hiyo kimebakia kiwanja tu. Hapa ndio palikuwa nyumbani kwetu, kwa nyumba ya tope tu, watumishi wa Mungu. Kwa baada ya kuhamia Mwanza familia nzima, nyumba ikaanguka ikakosa msimamizi. Ndio hapo watumishi wa Mungu. Japo kwa jamaa sababu alikuwa tajiri akatuibia sehemu, hatukuweza.
Ila hapo zamani ndo palikuwa kwetu.
Kwa kina hawa
Kabla haijajengwa hii nyumba.
Kuna nyumba nyingine.
Kwa kuna nyumba nyingine ilikuwa kwetu kwao. Kwetu sasa hivi sasa hivi mpaka sasa hivi kuna majengo, mama alikuwa anakaa mpaka sasa hivi nyumba ipo kule juu majengo, lakini baba yangu ni Kamwendo, lakini ndio tumetokea hapa, tumezaliwa hapa, tumekulia hapa, tumesomea shule hapa.
Babangu alikuwa anasali Sabato.
Na Sabato hii hapa.
Hapo na mimi.
Wewe.
Kwenye gari.
Tumekuja kuhiji.
Hapa
Salama lakini. Safi. Humu nani humu? Fuki huyo
Makolo.
Pole sana.
Ukolo uli mwanze ngolobelo tangu. Upila gita magulu aya. No kuti solo lake yuizo upela magulu aya.
Alikuwa anazungumzia.
Karibuni.
Nani? Mama yuko wapi?
Ohende. Oleho, nene doli. Oleho. Aliho liongo. Ojaga.
Wewe nenda kamsikia. Hayupo.
Ako sasa. Ako bana bako. Sawa lola.
Lama vipi lama vipi?
Poa vipi hali? Pole na misukosuko tuliona kwenye TV jana.
Niona kwenye TV jana. Amina.
Hongera sana.
TV gani uliona?
Tuliona ilikuwa ni
ITV nini ile?
ITV.
ITV. Nimefutiwa.
Pole sana.
Asante.
Hongera.
Namshukuru Mungu.
Umeshinda.
Nimekuja kuwasalimia.
Karibu nyumbani.
Asante. Ndio nimekuja.
Usipasahau Maganga. Usipasahau Maganga.
Siwezi kuja kuwasalimia.
Weka kitu salama.
Lama.
Vipi hali mama?
Unamkumbuka lakini huyu?
Heri, upo?
Namkumbuka.
Mambo?
Acha kumjua.
Karibuni.
Asante.
Jamani yule dada yetu tulikuwa naye hapa.
Kwetu. Na?
Dada yetu. Sawa.
Anawaambia hao.
Kwa na mimi ndio kweli.
Asante.
Haya haya, basi
Umenisahau.
Lama huyu.
nikusahau wewe. Muone Dodi kana
Magari sasa. Ona kwenye magari. Magari yatangulie mbele. Magari yatangulie mbele. Kwa magari. Kuna magari. Afu wale chuma. Jamani, soko la Maganzo ndio hili kwa ndani huko. Shikamoo. Mzima.
Nendeni mbele, sogeni
Kubwa ndio na mvi yake.
Nashangaa ni kina nani hao?
Mama
Jamani, mama Doa jamani.
Mmetoka kwanza, nani huyu hata simuoni?
nimefanya kazi kwake kwenye hoteli. Ndio yule ambaye yuko Mwanza, si ndio huyu?
Ah, bwana nikuone wewe.
Jamani, mke wa Samu.
Yule Mwanza eh.
Hebu acha kwanza nimuone mwanangu vizuri alivyopendeza.
Amekuwa kama sio yeye.
Wewe nikuangalia ulivyopendeza.
Gerezani mwaka
Umepungua lini kupendeza hivi? Umependeza shogangu.
jamani, huyu nilikuwa nikilala ndoto najisimulia.
Mambo. Kwa kweli.
Nikilala alikuwa anakaa kwake, nafanya kazi kwa hotelini kwake, na alikuwa ananipenda hujapata kuona
Ya hotelini ndo huyu.
Nakupenda mpaka kesho.
mpaka kesho.
Eh.
Na nikiota ndoto za kimungu namsimuliaga.
Na siku kwanza.
Nzuri.
Umekuja lini Magasi?
Ndio leo unaenda Kishapu, kwani salimie.
Ah, ndio unatoka. Sasa nimekutana na watu kwa wanasema sijui nini ZumariDi. Sijajua kama ni wewe huku.
Ni mimi.
Nimesikia sijui nini ZumariDi. Kumbe uko Magasi. Karibu sana.
Magazi.
Mimi ndo naondoka sasa hivi.
Ah, yule Mwanza Abi.
Naenda Mwanza. Narudi. Wewe mwanamke, unazidi kupendeza.
Ona.
Upo za siku. Kwani nawe uko Mwanza siku hizi? Ah, hongera sana.
Mwanza. Ushatoka hapo. John wa.
Anazidi kuwa mtoto.
Umeona? John. Pika chapati haraka huko.
Wewe ndiye wateja
Fanya haraka. Semaje ile maburuki? Au unisalimie ume. Twende tukasubirie huko magari. Achana mimi kabisa. Umeelewa? Sogeni kule mbele. Ingia
Ingia vumbi hapo.
Mateso uliyoyapitia Baba, Mungu nguvu amekujaza.
Hizo kuna chana tano.
Mateso uliyoyapitia Baba, Mungu nguvu amekujaza. Tumeiona nguvu ya jela ikifungua wasiojiweza. Tumeiona nguvu ya jela ikifungua wasiojiweza. Ulitabiri kwenda magereza yametimia. Ulitabiri kwenda magereza yametimia.
Sauti kuu ya mamlaka ya Bwana ilisikika kwenye masikio yangu kwa nguvu ilivyokita kwenye ufahamu wangu, na wala haikufutika miaka mingi iliyopita, mpaka leo nakumbuka. Alitabiri yeye na leo yametimia, ya kuwa yuko tayari hata kufika Butimba, kwani nako ziko roho zake kazi ijilia, tena uzao wa kwanza nazilisha andaliwa, kufumba na kufumbua, muda nao ukakimbia, miaka nayo ikasogea, majira yakawadia, akaleta kama fumbo kwenda kwenye historia, kumbe ndo ulikuwa mwanzo wake yeye kukomboa. Akavaa silaha mwamba na kuzama msituni, akiwa na jeshi lake mitume na manabii. Amri jeshi akasimama kuyaongoza majeshi ya mbinguni, kuyavamia majeshi ya shetani.
Dunia inatetemeka, tetemeka, waliokupinga wote wamesalenda. Inatetemeka, tetemeka, waliokupinga wote wamesalenda. Vita ya dunia umeingilia kati, umewapiga waliokuwinda.
Kwa manati, walitangulia kwa baiskeli za miti, umewapita na ndege ya fast jet. Zumaridi uko juu unapepea juu mawinguni, na wote wamezidiwa, wote wako chini. Zumaridi uko juu unapepea juu mawinguni, na wote wamezidiwa, wote wako chini. Wanalia, wanaumia, walijua wamemkomoa, sasa yamewashuka, wamebaki wanajutia. Gerezani walimfungia, wakajua ndo amekwisha, amewahaibisha wafungwa kawaokoa. Mateso uliyoyapitia Baba, Mungu nguvu amekujaza.
Tuwasubiri hao tumicho.
Mbele amani kabisa. Kuna wali mbele hapa. Kameraman anasema anatokea Mwanza. Kameraman anasema msafara kutoka Mwanza. Kama Zumaridi.
Shuka.
Kazi yake tuko huko. Tuliweka huko. Nikupe begi.
Tumefika baba.
Asante.
Asante.
Asante sana. Mika ametoa kuku ya kike.
Twashika.
Mika kuku ya kike umepewa hapa na shangazi yako. Mama yake. Baada ya hapo
Tunamshukuru Mungu. Mariamu. Ni Mariamu.
Asante. Hapo kwa Ubarikiwe sana.
Au nani?
Asante sana.
Basa mama ya
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.